Nimeona mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu, huenda anijui, lakini mimi nimemuona kwa YouTube. Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya. Wakati huu ambao anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake, ili ujulikane wewe ni Mungu. Hajui namuombea na hajui nilikutana na hiyo clip. Yawezekana ni mzuri kitabia, yawezekana ni mbaya, lakini maneno ya kinywa chake yalikuwa maneno mazuri, sio ya kuomboleza, maneno ya kukutukuza katika mazito na mabaya na machungu, na akasema utukuzwe wewe. Wewe uko na sababu zote kumfanya asizae. Mfalme uliyesababisha Elisha akasababisha mwanamke aliyetasa miaka yote mzee na bwanake ni mzee akabarikiwa na mtoto. Yule binti abarikiwe na mtoto, na sio yeye peke yake, yeyote ambaye amekubali kuungana nami katika maombi haya, mpe kile ambacho amesubiri miaka mingi sana sana, kile ambacho hakiwezekani kiwe kinawezekana. Nimekuomba, nimekuja kwa ajili ya yale ambayo hayawezekani.